Madai mengine ya ECOWAS ni kuvunjwa kwa kamati ya kitaifa ya uokovu wa wananchi CNSP. Waziri Mkuu wa Sudani Abdalla Hamdok ameitaka Marekani kuondoa vikwazo vinavyoikumba Sudani. Waziri Mkuu wa Sudani ameishutumu Marekani kwa kuzorotesha uchumi wa nchi hiyo kwa kuiweka kwenye orodha nyeusi ya nchi zinazounga mkono ugaidi na kukandamiza demokrasia. Hata hivyo, waziri mkuu wa Sudani amefutilia mbali dhana uwezekano wa Khartoum kuitambua Israeli kabla ya nchi yake kuondolewa kwenye orodha nyeusi ya Marekani. Kuhusu hatma ya kimahakama ya dikteta wa zamani Omar al-Bashiri, Abdalla Hamdok amesema alizungumza suala hilo na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC juu ya uwezekano wa kuunda mahakama maalum nchini Sudani itakayoundwa na majaji wa Sudani na ICC. Lakini amesisitiza kuwa njia bora itakuwa kurekebisha mfumo wa haki wa Sudan ili ahukumiwe katika nchi yake. Omar al-Bashiri kwa sasa anashtakiwa huko Khartoum kwa mapinduzi ya mwaka 1989, lakini ICC bado inataka kumhukumu kwa uhalifu wa kivita na uhalifu wa mauaji ya kimbari wakati wa vita vya Darfur.